Niko na brothers ambao wanamfahamu. Brother, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Poleni kwanza.
Asante sana.
Brother, ungesogea hivi kidogo ili tuweze kupata. Vipi bwana, poleni bwana.
Ah, tushapoa, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
MZEE WA MJEGEJE kwako alikuwa ni mzee wa namna gani?
Ah, mi alikuwa mzee wangu, alikuwa best friend wangu. Nimesafiri naye sehemu nyingi sana. Nenda naye Zanzibar, nenda naye Mombasa for the first time kifamilia. Ah, kusema kweli alikuwa ni mzee wangu, yani ni rafiki yangu, naweza kusema ni best friend wangu. Ya, japo na ndugu zake wengine kama kina brother hapa, lakini mimi nilikuwa da, alikuwa mtu wangu sana sana, hata nyumbani yani wameumia sana. Yeah.
Sawa. Brother, kabla MZEE MJEGEJE kufariki, maybe kuna moment yoyote alishare na nyinyi wakati anaumwa?
Ya. Kabla mzee hajafariki nakumbuka kwanza alikuwa pia na msongo wa mawazo. Tuita tufanye tangazo la kampuni fulani, lakini tulivyofanya ile tangazo la kampuni, tangazo lile lilienda, lakini na amount ya hela ilitupa ni demo, ni ya demo. Lakini baada ya siku ile tangazo liliruka.
Na hiyo demo ilikuwa ni shilingi ngapi?
Alitupa hela mbuzi tu, ilikuwa kama shilingi 50,000 tuseme. Ilikuwa ni hela ya maji tu, haikuwa ni malipo. Lakini tangazo lilienda na likaenda, lakini mwisho wa siku hakuna chochote. Baada ya mimi kumpigia simu na alikuwa anaambulia tu ni matusi kunitukana. Basi dakika mwisho nikamwambia sawa, kutokana kwa kipindi kile nilikuwa hatujasajili. Kwa hiyo ikawa ni ngumu. Kwa wakati tulikuwa kwenye process za kusajili ndio hiyo pia ugonjwa ukawa umemshika.
Mzee alikufa na kinyongo cha huyo mtu aliyomtapeli?
Na hakika ndio, kwa sababu ni kila siku alikuwa ananiambia. Na mimi pia mwenyewe naumia kwa sababu ni miongoni wa hiyo kazi.
Alikuwa anasemaje kuhusu mtu aliyomdhulumu wakati marehemu anaumwa?
Kauli yake alikuwa anashukuru tu Mungu kwa sababu yeye ni mtu wa kushukuru Mungu kwa kila mtu anomfanyia ubaya. Yeah.
Okay. Sawa, alisema pengine siwezi hata kama nikifa maybe hawa watu sitowasamea, alisema kauli hiyo.
Kauli hiyo kusema kweli yeye alikuwa anasema tu kama atakufa niendelee kulifuatilia. Sasa hayupo, sasa nguvu inakuwepo ndogo kwa sababu tulifanya watu wawili.
Kwa in short mpaka mzee anafariki bado ana kinyongo na hao watu.
Ndio, na hakika 100% kwa 100.
Mjaribu kufuata sheria labda kwenda kuwashtaki hao watu.
Kusema kweli sikujaribu kushtaki sehemu yoyote. Kwa sababu ndo tulikuwa kwenye process ya kwenda kujisajili, ndo ugonjwa ukaingilia kati, kwa hiyo tukajikuta tunaanza kushughulikia kwanza masuala ya ugonjwa.
Mpaka anaumwa mzee, kuna msanii yote ambaye alikuwa anajaribu kumsaidia mzee kumpa msaada?
Kwa msanii ambao mimi nakumbuka ni blaza mmoja tupo naye Bagamoyo anaitwa Major Drama. Ya, alikuwepo na mwanamke wake Fatuma, ndo mara nyingi mpaka mara ya mwisho yeye ndo alikuwa anatuma hela kwenda hospitali. Kwa sababu na mimi pia nikupo Bagamoyo, sijajua kwa ndugu yangu Sabiti, maana yake nilimwachia Sabiti ndo baada ya kumtoa MZEE MJEGEJE Mbezi tukamleta Sinza pale kwa kina Sabiti, mimi nilibidi ni shift Bagamoyo kwenda kutafuta hela na kwenda kuongea na ndugu zao kule.
Brother, nafikiri unamfahamu MZEE MJEGEJE, alikuwa maarufu sana. Jinsi ambavyo MZEE MJEGEJE alivyokuwa anaishi na nyinyi, alikuwa anaishi na nyinyi kama kwa namna gani yani?
Ah, of course ni mtu mwema, ni mtu poa, ni mtu cool, msikivu, mwelewa. Na mara nyingi mimi alikuwa anajaribu kwa sababu alikuwa ndo kama hivyo ana managers wake. Mfano hapa brother nafikiri kwa Bagamoyo, shai kulisikia jina la Papichulo ama Thabiti, lakini mimi nilikuwa sikai naye sana kwa ajili ya kazi. Yaani nilikuwa nakaa naye as a family, sababu alikuwa ananiambia bwana, natamani kwenda Mombasa, natamani kwenda Zanzibar. Na safari ya kwanza Zanzibar nilienda naye mimi, tukaenda kwa DJ Zoro. Baadaye mwaka jana Ramadhani, mimi nilienda Mombasa, baadaye tukapata msiba pale nyumbani. So nilivyorudi tukarudi na private car. Akaomba sana, akaomba wale ndugu zangu, bana naomba twendeni. Kweli tukamchukua tukaenda naye, tukamwacha huko akafanya kazi zake. Mimi nikarudi kwa sababu mimi kazi zangu najua nyingi za entertainment nakuwa niko Dar es Salaam huko, sio? Lakini mwezi wa Ramadhani nakuwa niko ya, lakini sa Mzee vitu vyake vingi mwenyewe alikuwa anaweza kunishirikisha mimi kama binadamu, yani wa kawaida unajua, lakini deal zake nyingi sana alikuwa anamaliza yeye mwenyewe. Ila mimi nilichokuwa nakaa naye tu kama ndugu, mzee wangu, tulitokea kushibana tu kwa sababu tulikutana kwenye deal. Mimi na Hyperman HK tuliandaa kuna pool party. Kwa hiyo tukamchukua yeye kutoka Bagamoyo. Yaani hiyo ndo first tumekutana. Umeshanifahamu toka siku hiyo mpaka amempata umauti. Alikuwa ni ndugu yangu mzuri, namshukuru Mungu. Kikubwa tu ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu unajua mtu akifa tena kila mtu atamzungumzia vile anavyonini yeye, lakini sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea, hakuna kitu kingine.
Sawa. Brother, unafanya utaratibu gani kufuatilia watu ambao walikuwa wanadaiwa na mzee?
Niambie. Da. Mimi bwana, utaratibu nitaomba tu serikali pia iniunge mkono, inipe support, kwa sababu ili swala kwa peke yangu sitaweza. Kwa sababu hao watu wako tayari kwenye media. Kwa hiyo nguvu yangu ndogo, yani kikubwa mimi nataka backup. Nataka backup ya serikali kwa sababu tangazo nilifanya na mimi nikiwa na shahidi. Yeah.
Sawa, kumekuwa kuna futani futani kuhusu msiba kwenye kuzika. Mara kwanza tuliambiwa Sinza, sasa hivi Keko. Kwa hiyo vipi hii sitafarani ya msiba kuzika?
Kweli kulikuwa na tafulani hiyo, lakini dakika mwisho nikabidi niongee na ndugu yangu Thabiti kwamba inabidi tu, kwa sababu sawa tulisusiwa, tuliachiwa mzee, tukahangaika mpaka umauti wake umemfikia, lakini kwa upande mwingine huku msiba ulipokuja sidhani kama kuna kinyongo, ndio maana sisi tumekubali. Lakini ndio maana mzee alikataa kwenda kuzikwa Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo kuna watu baadhi ya ndugu Bagamoyo hawapatani naye wala hawakumjali kwa chochote. Kwa hiyo tulihangaika naye sisi mzee kama sisi. Kwa hiyo mpaka kuja huku kuzikwa Keko, mimi kwangu nimeridhia, kwa sababu alipokuja huku sina ubaya, kwa sababu alishanileta huku. Yeah, huku kufika mimi kwangu ni mara ya pili ya tatu alishanileta. Yeah.
Ujumbe wote kwa mtu aliyomdhulumu mzee Mjegeje sasa hivi.
Mimi ujumbe kwa yoyote alomdhulumu mzee, hata kama yupo, kamwacha mdogo wetu wa kike tunamjua, kwa sababu kama sisi tunajiita watoto wa nje. Si unajua mzee ana mtoto mmoja wa kike. Mimi na Thabiti ni watoto tu wa kupendekeza ambao ni tuloshikana naye na kufanya naye kazi ya sanaa. Kwa wale wote waliomdhulumu mzee, na waomba tu, kwa sababu kaacha mtoto wa kike na sisi watoto wa kufikia, watu ambao tulikuwa tunafanya naye kazi, kurekodi naye nyimbo na kumpeleka mpaka alipofikia, maana mpaka jina alipofikia ni sisi watoto wake pembeni. Kwa wale wote waliomdhulumu wakumbuke Mjegeje kaacha.